Bana, niko kisiwani Unguja na hapa niko roundabout maarufu sana, wenyewe wanaita Michenzani, roundabout ya Michenzani. Lakini ukisema roundabout ya Michenzani unakuwa umekosea, bado hujapata ile radha ya roundabout hii mpaka useme Kisonge. Bana, mimi naweza kuwa Ninja, nilikuwa napiga 7 kwenye la Papa Mobimba, Mopao Koffi Olomide. Sikiliza. Huku Mlandege, huku Darajani, huku unaenda zako Daraja Bovu, unaenda zako Amani, unaenda zako Kwerekwe. Unanifahamu bwana, majina ya huku lazima uvumilie kidogo. Majina yao mengi sana, lakini mimi siendi Daraja Bovu, siendi Darajani, wala siendi Mlandege. Mimi naenda zangu huku mitaa Maisara, lakini Maisara sifiki. Kama nafika Maisara nakula kushoto pale. Magereza. Nikishakula magereza hapa ni zangu juu ya ng'ombe hii hapa. Wapi Ninja? Hivi unajua Ninja kwamba rafiki yake sana Ibrahimovic Zlatan wanawasiliana na wanachati. Twende ukamsikie.
Gonga kichwa kingine kile, gol! Abdalla Haji Shaibu Ninja, goli la mwisho kufunga, alijifunga kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Ruvu Shooting. Leo hii anasawazisha makosa yake, anaisawazishia Yanga dakika za mwishoni mwishoni kipindi cha kwanza. Walifungwa mapema mapema na wenye wamefunga jioni jioni kipindi cha kwanza. Kona ile ya Ibrahim Ajibu Migomba imetua ile kwenye kichwa cha Abdallah Haji Shaibu. 1-1 sasa.
Ya, ni makosa ya kujipanga wakati wa mpira wa kona. Wanaonekana walinzi wa timu ya Singida United na mlinda mlango Manyika Peter anaonekana hakuwa makini katika kuipanga safu. Mawasiliano inampa nafasi Shaibu.
Paulo Godfrey kule anaondosha. Haya, umetengwa ule mpira, nafasi Abdalla Haji Shaibu Ninja anakaa na kuweza kuinawirisha siku ya maadhimisho ya uhuru kwa kuisawazishia Young Africans bao uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Wakirejea mchezoni Yanga wakipata bao la kusawazisha na kufanya sasa mambo kuwa kwenye mzani na kuwanyanyua mashabiki wa Young Africans majukwani. Taro Donald ambaye ameingia hivi sasa na anajikuta akiinamisha kichwa chini. Mpira safi wa Miss Jocelyn Tambwe unawekwa kambani na Abdallah Haji Shaibu. Hakika maharage ni mboga miezi ya kawaida, lakini mwezi wa Ramadhani huwa iftari. Ulinzi wa Abdallah Haji Shaibu ameweka kando na akawa na utulivu wa kutosha kuweza kuiandikia bao la kusawazisha Young Africans. Sasa kumewaka, mashabiki sasa wameweza kurejesha imani na matabasamu nyusoni. Haya, sasa mbwembwe zinarejea. Dakika ya 71 ya mchezo, anakwenda kuzungumza.
Gumza na aliyempa jezi yake Nadir Harub Ali Upapa. Mashabiki wa Young Africans wakiwa sasa hawezi kuficha furaha yao. Abdallah Haji Shaibu Ninja akiweka mambo msawazoni.
Niko kisiwani. Niko na Mnyamwezi Marekani.
Hey.
Kutoka LA. Galaxy, unaona kama washikaji zake tunaona. Yaani hizi jezi kaja nazo yeye mwenyewe, na hizi jezi ni original. Sio zile za hizi zenyewe kabisa. Nzito kabisa. Mimi nitaomba, lakini sijui kama ataendelea bana, jezi bado zipo.
Eh?
Wewe urudi Marekani afu jezi ziwepo. Najua tu zitakuwa zishaisha, ushagombaniwa. Ninja, kwanza nataka kujua kitu kimoja kwanza kabla sijaja kwa washikaji zangu.
Washamaliza jezi. Naam. Mm.
Nataka kujua kitu kimoja kuhusu utofauti. Utofauti upo mkubwa tu wa mpira wetu huku wa Afrika na huko ulipokopo wewe.
Mm.
Na kwa ulikuwa kwa wenyewe kwenye mshahara tarehe 22 ushaingia. Posho ichelewi. Yani huko mpira lazima ucheze, yani usipocheza una matatizo ya akili.
Sasa.
Utofauti wa sisi na wale, wewe umegundua ni kitu gani? Kuna utofauti gani mkubwa sana uliokuwa sisi na mabwana?
Mimi tofauti naona wenzetu, yani swala la mpira na wamelitilia mkazo sana. Alafu pia jengine naweza nikasema wenzetu wana maslahi sana. Ndio maana hata watu wanakuwa wanajitolea zaidi.
Na kitu gani ulichokiona ambacho wewe ulikishangaa ulipofika pale nani LA, ambacho yani ase ulishangaa
Kwanza utaratibu wao, yani jinsi kila kitu unajua kule ni sheria. Ina maana kila kitu unachopangiwa pia uende na muda. Yaani dakika moja tu kwako wewe ni hasara kifupi.
yani dakika moja
Kwako wewe labda mfano bwana umeambiwa saa 3 kamili, umefika pale saa 3 dakika 1, ina maana ushafanya tatizo.
chakula inakuwaje? Chakula maana huku sometime timu inaenda kwenye mechi wanakula pilau. Kule vipi? Kuna chakula ambacho labda leo mnaenda kwenye mechi, kuna chakula ambacho leo labda kwa ajili tu ya mazoezi hivyo, au
Yani kule kifupi hata mazoezini, kwa sababu mazoezini ukifika kabla mazoezi, kwa sababu mazoezi kama saa 4, ina maana unatakiwa saa 3 ufike. Ukifika saa 3 kuna chai ambayo yani time nyingine unaweza ukajipikia mwenyewe kama ukiamua mayai ya ukaanga, maana yani kifupi kila kitu kipo. Alafu baada ya mazoezi chakula kipo tena.
Yanga moja kwa moja Marekani na Yanga yenyewe, Yanga ile Yanga ya kibakuli alafu ndio Marekani. Unaweza ukaninipa ghafla ukajikuta kama kibonge hivi kwa ajili ya kula. Wewe ulikuwa kawaida tu.
Hamna, ilikuwa kawaida. Alafu si unajua ni unapokuwa unakula lakini unafanya mazoezi. Alafu unajua vyakula ni unapangiwa na pia na mazoezi unapangiwa.
Kwa chakula unapangiwa.
Yani unapangiwa. Yani inajulikana bwana, mfano labda leo mnafanya mazoezi gani, na maana wale wapishi pia wanaambiwa kama leo kutakuwa kuna mazoezi gani. Kwa sababu kule uzuri wake, yani ukifika tu pale yani unaiona ratiba ni leo kutakuwa kuna mazoezi fulani. Ina maana hata chakula unajua kinapangwa.
Na kipo chakula ambacho mliambiwa msitumie kula. Yaani kwa mfano mimi nishai kukaa na yule professional Kaliongala, kocha wake alimkataza asinywe soda. Wewe kuna chakula gani labda mlikatazwa usikitumie?
Mimi upande wangu naweza nikasema hakuna chakula ambacho nilichokatazwa.
Na kulala ulikuwa unalala saa ngapi? Kuna muda wa kulala au wewe tu mwenyewe?
Kwa sababu unajua kule kwanza hamkai kempo.
Hamna kempu kule? Mnatokea nyumbani?
Yani kule kama mechi ya pale pale, mechi saa 1 usiku pale mnafika saa 11. Labda iwe mechi mnaenda mji mwingine, ina maana kama kesho mechi, leo mkimaliza mazoezi mnaoga, mnakula, mnasafiri.
Sawa. Mechi yako ya kwanza unaocheza, kwanza mimi binafsi nakupa hongera. Maana Watanzania bwana kupeana hongera bwana sio mchezo.
Asante.
Mimi mwanangu big up yani umetusua nini Unyamwezini LA. Mimi binafsi nilifurahi.
Watanzania waongezeke kuchomoka tu, unajua zile. Maana kukaa hapa sana nani mizinguo.
Hiyo kweli.
Ninachotaka kujua mimi kitu kimoja. Mechi ya Simba au Yanga ukifungisha, msara wake nafikiri unaujua.
Naujua.
Mechi yako ya kwanza Galaxy ilitokea bahati mbaya, ikatokea hayo matatizo ukajifungisha. Nataka kujua ilikuwaje kwa viongozi wa kule baada ya wewe kufungisha ile mechi yako ya kwanza.
Mimi kwanza ninavyojua mimi kwenye mpira hamna kufungisha isipokuwa kuna makosa.
Hayo makosa ulivyokosea, mistake hapa.
Yani kwa kule kwa sababu unajua ile mechi mimi niliingia kipindi cha pili, afu ukitizama mimi ndo kwanza ilikuwa na siku 3 ni kufanya mazoezi.
Ndio.
Na mimi pale nacheza ni naweza nikasema wachezaji wawili tu tunafahamu majina yao.
Sasa
Alafu na ile mechi mimi naingia kipindi cha pili tulikuwa wachezaji 9 kwa sababu mmoja alikuwa kashapewa red.
alishatoka ya.
Na mechi mimi naingia ilikuwa 1-1. Ila bahati mbaya naweza nikasema hivyo, ile mechi ilitokea penalti 3 ujue. Wao walisababisha moja na sisi timu yetu ilisababisha 2. Na katika mbili hizo moja ndo nilisababisha mimi. Lakini baada ya kumaliza mpira hata wachezaji wenzangu au viongozi kifupi walinisupport na waliniambia unajua mwanzo mgumu.
Hamna mtu alokulaumu.
Hakuna anakulaumu hata mechi, kwa sababu kule uzuri wake kule unaweza mkamacheza mechi nyumbani mmefungwa, lakini washabiki kifupi wanakusupportini.
Ulaya wala.
Wala hamna tena sijui mechi.
Hamna kuzomeana hilo.
Hamna vitu kama hivyo.
Limefungisha hilo. Toa hamna. Ba mmesikia unyamwezini huko.
Hamna vitu kama hivyo.
Tubadilike yani sisi alo tuloga sijui kafa. Yaani wewe mchezaji wa timu yako maana hakuna mtu ambaye anataka kukosea goli liingie. Sijui unanielewa. Kwa hiyo yoyote anayefungisha ni bahati mbaya. Sisi wa Tanzania hatuna kitu kinachoitwa bahati mbaya, hatuna.
Hiyo kweli.
Lazima tu parr parr. Haya, Ninja anakwambia, yani kachomesha, lakini viongozi, wachezaji, mashabiki wanamsupport. Hapa tunaweza. Tuna roho ndogo sisi, roho yetu ile ile.
Si rahisi.
Asi washabiki wa Taifa Jang'ombe na mitusi juu. Na mitusi juu.
Akifunga.
Na mitusi juu.
Sasa Ninja anakwambia hapa sasa hizi Rasta kwamba yani yeye anapochomesha
Au dula vipi?
Kweli.
ni amani.
Sio mitusi juu. Sio ukikosea tusi.
Sababu hata wapi pale Liverpool, Carragher ndo anaongoza kwa kujifunga magoli 10 ya kujifunga, lakini Carragher ana staff Liverpool, ana nyimbo yake sasa ya kumsifu shujaa.
Kwa hiyo sisi tunakosea wapi? Kwa nini sisi tunafanya hivi? Kwa nini?
Ndo mazoea yetu itakuwa kwa sababu Waswahili unajua hapa parapa nyingi.
Hatupendi sie kufungwa hata kujifungisha, hatupendi. Si Wazanzibari huko. Sijui si ndugu zetu huko. Sio.
Lakini hiyo Zanzibar safari hii.
Maana si hata tukifungwa na timu ya taifa kule mkitupata mmetuokota.
No, safari hii safari hii mambo fresh. Yaani safari hii urojo umerosti, safari hii habari, yani habari ya nchi ni habari ya Tanzania nzima ni sembe. Yaani sembe kiboko yao.
Dona, safari itakuwa mmekula dona nyinyi.
Yaani dona sembe kiboko yao. Urojo Uganda usio kufanya kazi bwana.
Haujapashwa moto mwaka huu urojo.
Umeambiwa
Haujapashwa moto. Tumeenda urojo haujapashwa moto.
Ubaridi.
Umechacha. Kwa sababu wabara sasa kusema hawa ifa wanajua hawa, ngoja tuongeze dozi. Kwa watu wakaongeza dozi ndio ile 1-0. Lakini mlikuwa mnakufa goli 8.
goli 8.
Bwana amtuhea.
Mbona umeguna?
Goli nane hawezi kufika hata siku moja.
Kwa midfield gani zilizoko bara kwanza?
Bwana, hii ni Soka Kijiweni, niko hapa na Ninja Mnyamwezi. Bwana Ninja,
Naam.
lile dege kubwa lile ulivolipanda lile lilikuwaje? Maana hapa Yanga hapo umepanda panda sana sana hizi za wapi wapi hizi. Lakini Cairo ulienda nafikiri Misri
Nenda Algeria.
Algeria ulienda. Kwa hiyo lile dege la kwenda Marekani alikukusumbua sana. Masaa mangapi hapa mpaka Marekani?
Alikunisumbua isipokuwa unajua kwa sababu nimetoka hapa nimetumia masaa 10 mpaka wapi?
Masaa 10.
Yaani kwa sababu hapa mpaka Marekani masaa kama 20 hivi. Ina maana nimepanda ndege 2.
Kwa hiyo kuna sehemu ulibadilisha ndege au ile ile moja?
Ina maana siku nimebadilisha. Unabadilisha.
Yule Zlatan kuna picha uliposti ulipiga naye pale, ndio Watanzania wengi wakakaa kimya pale, ile picha ile.
Mshikaji wangu.
Maki wengi walikuwa
Mshikaji wangu.
Mshikaji wako
Ndio hivyo. Ndio hivyo.
Kutana kazini huko.
Bwana Ibrahimovic mshikaji wako kabisa, mwanao yani.
Mshikaji wangu, si unajua ana vitu vya kininja ninja zile.
Yule mwenyewe ninja. Yule mwenyewe si ninja.
Na ni kweli yuko vizuri sana kwenye mapambo haya.
Yuko vizuri.
Ni kweli serious.
Yule serious ana chuo chake ujue.
Ah, yule ana chuo cha nani? Chuo cha hayo makorokoro hayo. Kipo wapi chuo chake?
Ana chuo chake. Sijajua kipo wapi.
Lakini anacho chuo.
Anacho chuo.
Yaani yeye anapenda hayo makorokoro hayo.
Anapenda.
Si mgomvi mgomvi sana yule.
Si unamuona alivyo.
Lakini vipi hata kwenye mazoezi nini tunafanya naye, ana mambo haya kisharishari sana.
Yani unajua time nyingine kila mtu na alivyo. Unajua time nyingine unapokuwa uwanjani inakuwa damu inakuchemka.
Lakini akiwa yuko nje ya uwanja yuko peace, amani.
Nje yuko fresh.
Kwa hiyo kumbe makarate huyu anayapenda kweli na yuko vizuri kweli.
Yuko vizuri.
Nisije siku nikamwona nikamchokonoa airport nalala.
Umeisha.
Yuko vizuri kweli. Mimi bwana, mimi naona kwenye mitandao tungajua da uongo.
Yuko vizuri.
Leo Ninja anatamka mwenyewe, jamaa yuko vizuri kweli.
Serious. Yuko vizuri kweli.
Ulipopiga naye picha ngozi yake kama yako, yani binadamu si binadamu kwa kawaida. Yaani mimi natamani kweli niwe naye yani ile.
Binadamu wa kawaida tu.
Wewe utamani kukutana na Ibrahimovic.
Natamani ndio.
Ah. Ninja uko fiti. Uko fiti kweli kweli uwanjani. Yaani kama mtu hayuko fiti uwanjani akikumbana na wewe. Si unajua mambo yako ya slide, zile slide tako zako zile. Lakini kuna mechi moja ya Simba na Yanga, nafikiri ile mechi ya bila bila. Ulikumbana na Kagere goli la kusini huko. Yaani mpira ulikuwa kama unataka kutoka nje hivi. Mlipigana push na Meddie Kagere, unalikumbuka hilo tukio?
Nalikumbuka.
Unalikumbuka?
Nalikumbuka.
Vipi bwana, maki watu wengi unawatwaga knockout, lakini Kagere ulivyopiga naye hivi kidogo cheche zilitoka pale. Vipi yule bwana yuko fiti sana au timing zako zilikosewa pale? Lako ulienda chini mzee huyu.
Yule mtu kashiba yule mtu.
Jamaa yuko vizuri. Yuko vizuri.
Kashiba dona, kashiba.
Unalikumbuka tukio vizuri?
Nalikumbuka.
Ilikuwaje ile tukio? Goli la kusini mpaka kwenye mabango mabango huku kaenda.
Sasa ile ilikuwa ya 1-0 ile.
1-0 ile.
Ile ya 1-0.
Ya moja bila ile.
Ya pili na
Hiyo ya pili hiyo.
Ya pili dakika 70 ndio Simba anashinda.
Hii kipindi huko yani ilikuwa kipindi nini mechi ya ile aliyotufunga moja.
Na lile goli anafunga la kichwa Kagere, pasa ilitoa John Bocco nakumbuka.
Nakumbuka. Na mimi mwenyewe nilizama.
We pale ulichelewa vipi? Yaani ulichelewa, yani nani alistahili kuwahi pale? Manake alipiga fieda nakumbuka.
Unajua kwenye mpira ninatakiwa mawasiliano. Unajua mawasiliano kwa sababu unajua ile Kagera alikuwa nyuma yangu, mimi niko mbele, alafu na huko alikuwa kwa boxer. Sasa kilivyo pale ninavyotakiwa, hata kama boxer yeye kama yuko mbali na maana mimi anite. Anaambie sasa. Sasa mimi mwenyewe nimeruka lakini ule mpira sikuupata. Lakini huku naruka ilikuwa sijui kama kuna mtu. Kwa sababu na maana ningejua kama kuna mtu na maana ninge
Kwa hiyo pale ibidi kelele zifanyike pale.
uwanjani lazima hiyo. Yaani uwanjani hamwezi kucheza mkiwa bubu. Ina maana hata kipa ndo kama vile.
Mkiwa bubu ndo matokeo yake ndo yale.
Kifupi mawasiliano ndo tulikosa ndo akapata nafasi.
Rasta, una neno gani la kumshauri mshikaji wako?
Mimi ndugu yangu namwomba bado akaze tu, uwezo anao.
Wewe umepata nini kutoka Marekani?
Me jezi nachukua, mimi nachukua jezi leo. Leo nachukua jezi.
Leo unachukua jezi?
Wewe sema mambo hamna.
Mimi nimeambiwa hamna, zishaisha.
Basi mimi nachukua.
Na hizi Ninja jezi unakuwa umenunua au yani katika kusafiri tu?
Hamna, siwezi kununua jezi.
Kwa hiyo umezichukua tu
Sijanunua jezi. Hizo ni jezi zangu mwenyewe.
jezi zako?
Yani kwa sababu kwenye mechi na kwa jezi zinakuwa zinawekwa mbili.
Unakuwa unapewa jezi ngapi mchezaji? Aina mbili.
Yani yeye mbili ukiwa unacheza, lakini kama umeanza hamna.
Ya Huawei
Yaani siku ya mechi ile kama mnavaa jezi nyeupe hizi zinawekwa mbili. Na maana umecheza kipindi cha kwanza labda ni jezi imekuwa namna gani, kipindi cha pili unabadilisha. Lakini mfumo hata Yanga sasa hivi pia wanao mbona.
basi tutawasikia. Nini?
Yanga sasa hivi pia.
Yanga wanavaa jezi mbili mbili.
Wanavaa mbili.
Ona wachezaji si zinachanwa jezi bwana, unaona anabadilisha namba ile ile.
Yaani half time wakirudi. Wewe umemsikia uninja anachosema, umemsikia?
Yanga sasa wanafanya.
Kwamba mechi ya kipindi cha kwanza, yani kwa mfano jezi imechafuka sana labda tu hivi au hivyo, ana uwezo wa kurudi huku ndani akachukua jezi nyingine mpya akavaa akarudi.
Yanga.
Sawa. Mimi sasa alichonishtua, Ikiwa tusema hata Yanga wanafanya hivyo.
Sasa hivi Yanga kweli, Yanga
Ninja.
Ya Mkwasa.
wanafanya hivyo kweli.
Yanga hii ya Zaira.
Ya sasa hivi.
Hii ya GSM.
Jesemu wanatoa jezi sana.
Kwa hiyo jezi mbili wanapewa Yanga. Kwa hiyo half time wanabadilisha wanachukua nyingine kama ukijisikia.
Kila mechi jezi moja. Ukijisikia yani.
Yule ni mshikaji wako tu, make waliopewa jezi marafiki wa karibu. Sisi marafiki wa mbali jezi ndio hivyo tena.
Hamna.
Ndio mshikaji wangu ule, mshikaji wangu toka utotoni.
Toka utotoni. Ulijua kama ana talent anaweza kafika mbali kote huku?
Hiyo ni siri ya Mwenyezi Mungu ambayo kwamba si hatuijui.
Au sio?
Ndio kabisa.
Hey, Arbabu.
Zanzibar ni sehemu moja ambayo kwanza dini. Kwa hiyo masuala mengi wanashirikisha sana Mwenyezi Mungu. Ndio maana amesema kwamba hiyo ni siri ya Mwenyezi Mungu. Mimi nilikuwa sijui. Lakini huko kwetu mara nyingi unalopoka tu. Mimi kwa uhakika huyu nilikuwa najua uhakika alikuwa anafika huko. Lakini huku kwanza lazima wamshirikishe mwenyewe Muumba. Nafikiri huku wako sahihi zaidi. Na huku kama kawaida yao bomba mfereji kama nilivyokuambia, mkate boflo, mkate chapati, mkate ndio mkate chapati.
Chapati mbali, mkate mbali. Mkate boflo.
Chapati chapati.
Chapati ndio chapati hiyo.
Na mkate
Mkate boflo.
boflo.
Yaani boflo ndio inaitwa mkate.
Na bomba
Bomba mfereji hiyo.
kwenye kona ndo kupinda, sio? Yaani ikipinda.
About hiyo.
Kama ile pale kona.
Ikipinda.
Yaani nataka nimwambie kona za basi shusha hapo kona, yani ukikata hapo kona hapo ni shusha hapo. Huku unasemaje?
Ikipinda. Ikipinda hiyo.
Ikipinda.
Na kabla kupinda na ikipinda.
Kabla ya kupinda.
Na ikipinda.
Kwa hiyo kabla ya kona nishushe ndo kabla ikipinda.
Unaweza kumwambia bana kata.
Alafu ukikata hiyo kona nishushe ndo ikipinda.
Kabla ikipinda nishushe. Ikipinda tu.
Kwa hiyo ikipinda ndo kona.
Ndio kona.
Ikipinda kona. Skuli. Hii skuli ni lugha gani?
Skuli hicho Kiingereza hicho original ni Kiingereza.
Ni Kiingereza.
Mbona nyinyi sasa mnaandika skuli yani ile S K U L?
Tunaandika Kiswahili sote. Tunaandika Kiswahili.
Kuandika tunaandika Kiswahili, kusema Kiingereza.
Kuitamu.
Mbona mnivuruga?
Sasa sisi tumechanganya, kuna Kiarabu, Kiingereza huko.
Skuli. Kwani Kiingereza unaweza kuandika Kiswahili?
Kiingereza kuandika Kiswahili huwezi.
Sasa mbona nyinyi skuli mmeandika Kiswahili?
Skuli kutokana si Waswahili.
Kwa hiyo sasa huku Joji kwa Kiswahili mnaiandikaje sasa Joji?
Ile si jina.
Maana Joji ni
Tunamwandika
Ile ni jina.
Kiingereza tu, George.
Joji, tutamwandika Joji Kiingereza.
Hiyo George.
Kiingereza. Hatuwezi kumwandika Kiswahili kutokana sio Mswahili ule jina lake. Si la Kiswahili.
Kama Juma
Kama Juma
Bana
tatia J hapo.
tutamwandika Juma.
mimi niko Unguja, nilikuwa hapa na beki langu Ninja. Na toka alivyoondoka yeye Yanga, toka alivyoondoka yeye Yanga kumeinama. Toka alivyoondoka yeye pale kumepwaya. Yaani bado hawajapata mtu kama hili. Hii pensi inakuwa Marekani.
Wenyewe Marekani.
Unyamwezini. Na umfulana.
Kila kitu.
Kwa hiyo mwanangu pamba umezinyuka kweli.
Hamna, kawaida tu.
Hapa mtaani hapa wako hoi.
Hamna, hamna, hamna.
Kila ukitoka umetoka na hii.
Kawaida tu.
Bana, nyimbo gani ya taarab tupige?
Hata yule
Kama maneno mkuki, kama maneno mkuki. Au yeti taarab gani tupige?
Sara. Kutokana sio watu wa pwani, unaona unajua kuimba?
Mi sio sana.
Tupigie vile vitu vya zamani vile vya kiculture vile.
Labda mpe Muya hapo atuimbie. Muya, imba ile nyimbo yako.
Mazoea?
Vitu vya asili vile. Kutokana sio watu wa pwani.
Mazoea na tabu kaimba nani?
Hiyo Mukrim mwenyewe. Zamani alimba Bakari Abedi, akija kukopi tena Mukrim.
Mzee Yusuf Kakofi.
Hebu tupe kidogo.
Kitu kimoja line line hicho.
Bana huku Unguja, anakwambia hapa bwana kijiwe cha Ninja wana kama mazoea yana tabu, vitu laini.
Tabia zikishikana.
Yaani vitu ambavyo hata vikipigwa hivi, yani utikisiki sana kidogo tu. Sio mambo yenu hayo mpaka
Kama tikati hapo.
mijamu
TMK mapanga nini?
mambo laini yanaimbwa huko atikisika kichwa tu bwana.
Turushi mapanga hapo TMK sijui nini?
Unakaa kwenye kiti tu na
Turushi mapanga sisi.
Hii miguu sijui hivi sijui nini hamtaki.
Kisingeli sijui line line huko. Ni R&B yani.
Bana, hii ni Soka Kijiweni. Nilikuwa hapa na Ninja, beki wa zamani wa Yanga ambaye sasa hivi yuko LA Galaxy. Bana, vipi kwanza tutarudi huko au tunatafuta chaka lingine?
Wacha tusubiri.
Tusubiri kwanza.
Tusubiri likizo ishe.
Kama kawaida yetu Zanzibar, Mwenyezi Mungu ndo mpango wa kila kitu.
Mwenyezi Mungu ndo kila kitu. Huku Zanzibar huwezi kusema kwamba narudi, nitarudi tena nani Galaxy, nitarudi huku anashirikishwa mwenyewe Muumba. Kwa Mwenyezi Mungu ndo kila kitu. Na mimi nawaunga mkono, Muumba ndo kila kitu. Nilikuwa naitwa Jamala Bas Dodi, midfield line, midfield bamia. Mtu ambaye nina akili nyingi kwenye mpira. Kadi nyekundu kwangu kinikaba sana lazima uchukue. Midfield lazima uwe mvivu. Midfield sio unakaba kila sehemu, lazima uwe mvivu. Ndio sharti ya midfield.